Shuhuda ambao wanaoshuhuda wakaribie mbele.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ninamshukuru Mungu, nilikuwa nimefanya mtihani wangu wa mwisho wa mwaka na nimefaulu. Mungu ameniwezesha.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe kanisa. Nina kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa siku hii njema na ya kihistoria katika familia ya SHAMMAH Christian Center. Amina. Ni sherehe yetu ya kwanza ya watoto na kama mnavyoona Mungu ameiwezesha kwa kiwango hiki. Amina. Pia namshukuru Mungu ameweza kutulinda wanashama tangu Januari mpaka kufikia tarehe kama hii Disemba. Amina. Mungu awabariki sana watoto, mmependeza na mnafanya vizuri. Mungu awainue zaidi na zaidi. Amen. Amina, barikiwe.
Namshukuru hata mimi Mungu amenilinda, ameniwezesha sijaugua. Nimefikia hadi siku ya leo nikiwa mzima, namshukuru. Bwana Yesu asifiwe. Ninakaribisha watoto kwa ajili ya vifungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naenda kusema kwa majina, naitwa John Meshaki. Mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 6, nao unasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume mwenye uwezo wa kifalme, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba Milele, Mfalme wa Amani. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kifungu changu cha moyo unatoka katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 7 unasema, ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Shaddai Robert. Kifungu changu, mstari wangu wa moyo natoka katika kitabu cha Yohana 11 mstari wa 40, nasema, Yesu akamwambia, mimi sikukuambia ukiamini utauona utukufu wa Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka katika kitabu cha Yohana 1 mstari wa 11 unasema, alikuja kwake wala hawakumpokea.
Surprise!
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Sara Peter. Kifungu changu kinatoka katika kitabu cha Waefeso sura ya 6.
Huwezi kufanya jambo lolote, neno lake tulishike.
Kama watoto wameweza kusema kitu cha namna hii, ni kitu kizuri sana. Ukisoma pale namba 7, kama kuna mtu anayo hapo, anasema wazazi mtufundishe. Bwana sio sana. Jukumu la kufundisha watoto ni la wazazi, sisi wazazi. Bwana sio sana. Wanasema mtufundishe kumtegemea Mungu. Huyo ni mtoto wako anakuambia neno la hivyo. Sasa je, wewe mzazi utafundisha nini kama wewe huna kitu cha kugawa? Haleluya. Watoto wamesema wanataka tuwafundishe. Sasa tutawafundishaje na sisi hatuna? Haleluya. Wanasema mtufundishe kumtegemea Mungu, ambalo kidogo linaingia kwenye somo la huyu mwalimu. Kumtegemea Mungu, mtufundishe kumtegemea Mungu. Wazazi wangapi wanamtegemea Mungu? Hayo ni maswali tu, na ni maswali ambayo yametoka kwa watoto. Sasa Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mimi nimeona kwamba kuna kitu cha kujifunza hapa kama wazazi. Mtoto anapokuwa, anapoendelea kukua, kuna kitu anatarajia kwa mzazi kabla ya kanisani. Bwana asifiwe sana. Mtoto atakuangalia mzazi, unampa matilio gani? Unamwambia nini? Hayo maneno yatamjenga kila siku. Bwana asifiwe sana.
Ndio maana anasema wazazi mtufundishe kumtegemea Mungu. Kitu kikubwa sana. Kitu kikubwa sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo sasa sisi wazazi kama hatumtegemei Mungu, maana kumtegemea Mungu ni sawasawa na somo la huyu mwalimu. Kumtegemea Mungu ni kuwa na imani. Bwana asifiwe sana. Kama hauna imani hauwezi kumtegemea Mungu. Utamtegemeaje Mungu ambaye haumuoni kwa macho? Mungu haujawahi kumuona barabarani, manake ni Mungu wa imani. Bwana asifiwe sana. Kwa sasa watoto wanakuja wanasema mtufundishe kumtegemea Mungu. Pia anasema tena na muhakikishe tunayo hofu ya Mungu. Sasa hichi kipengele wazazi tutaweza kuwafundisha watoto kuwa na hofu ya Mungu? Kama mzazi huna hofu ya Mungu, kuwa na hofu ya Mungu manake ni kutii neno la Mungu na kufuatisha neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Kutii neno la Mungu na kufuatisha neno la Mungu kwa uhakika, ndipo unapoongea na mtoto wako unamwambia, mwanangu, mimi mzazi wako hata ninavyokusomesha ni Mungu peke yake. Namtegemea Mungu. Mungu ndiye ananifanikisha kwenye biashara zangu. Mungu ndiye ananipa hela za kukupeleka wewe shule. Bwana asifiwe sana. Pale tunapokuwa tunahamisha sasa yale matilio yetu kwenda kwa watoto, kwamba sasa watoto wanapoendelea kukua, baadaye nao waendelee kumwamini Mungu kwenye maisha yao. Kama watoto hatutawafundisha kumwamini Mungu na kumtegemea, maana yake kwenye maisha yao huko mbele kuna siku watakutana na changamoto. Umemwona hapa kwenye hili igizo, kwa sababu huyu mwingine hakufundishwa kumtegemea Mungu, anaenda kwa mganga. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hii tabia ni tabia ambayo watu hawakupewa. Bwana asifiwe sana, ya kwamba tuende kwa mchungaji, tuombe mchungaji atuombee ili Mungu atufanikishie tupate kile kilichopotea. Haleluya. Sasa mtu akiwa na mawazo hayo, unajua hata watu wazima, kuna watu wazima wanaenda kwa waganga, ni kwa sababu pia nao wakiwa watoto hawakufundishwa kumtegemea Mungu. Bwana asifiwe sana. Na hawakufundishwa kuwa na hofu ya Mungu. Ndio maana wazazi wanaenda kwa waganga. Ndio maana mambo yakikwama, wakiona hawana hela wanapeleka chochote. Bwana asifiwe sana. Lakini watoto waliofundishwa kumtegemea Mungu na kumhofu Mungu. Kumhofu Mungu maana yake nitafanyaje jambo hili ikiwa Mungu hataki? Huko ndio nasema huyu mtu anamhofu Mungu. Bwana asifiwe. Sasa kama hatutawafundisha watoto kumhofu Mungu, maana yake watakuwa watoto wengi huko baadaye ambao wametembea bila kufundishwa hofu ya Mungu, na watakuwa na maisha ambayo hayampendezi Mungu. Bwana apewe sifa. Wanasema tena na muhakikishe tunayo hofu ya Mungu, neno lake tushibishe. Bwana asifiwe sana. Kushibisha mtu neno la Mungu, maana yake huyu mtu kila akitembea ameshiba neno la Mungu. Ni maneno mazito sana. Haleluya. Sasa hivi ni mzazi kweli tutaweza kufanya mambo haya? Maana yake ni changamoto ambayo watoto wametupa kwenye sikukuu yao, kwamba watoto hawa tuhakikishe wameshiba neno la Mungu. Bwana apewe sifa. Washibe, kwa sababu usipomshibisha atashiba kingine. Mtu hawezi kukaa na njaa. Yaani mtoto asiposhiba neno la Mungu atashiba kitu kingine ambacho kitakuja kukushangaza wewe mwenyewe mzazi. Bwana asifiwe sana. Pia sasa anasema shinde ulimwengu, washibe ile neno la Mungu. Wanamwambia mzazi, utushibishe ile neno la Mungu alafu tuushinde ulimwengu, kwa sababu ulimwengu una mambo mengi. Huu ulimwengu una vitu vingi, wakubwa wanajua. Bwana asifiwe sana. Watoto wanasema kwa kuwa sasa nyinyi wazazi mlishindwa kuushinda ulimwengu, mlishindwa kumheshimu Mungu na kumhofu, basi mtufundishe sisi ili sisi tuweze kuushinda huu ulimwengu, tusishindwe kama ninyi mlivyoshindwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama wewe umeshindwa kushika maagizo ya Mungu, hakikisha mzazi mwenye mtoto ambaye unatarajia kupata mtoto baadaye, maana mzazi yote ambaye ni anategemea kuoa au kuolewa, hata kwa sasa ambaye bado hajafikia hizo hatua, lazima atakuwa na familia. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kuna mambo ambayo sisi wenda tuliyashindwa. Sasa tusije tukaachilia hichi kizazi na chenye kizazi cha kushindwa. Bwana asifiwe sana. Kwa tuhakikishe watoto hawa wanashiba lile neno la Mungu ili wakaweza kushinda ulimwengu.